Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Shukuru mwalimu pamoja na mchezaji, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Asante sana sana.
Hiyo ni awamu ya kwanza ya mchezo ambapo ni Young Africans Sports Club, mwalimu msaidizi Cedric Kaze pamoja na mchezaji Ibrahim Bacca. Mwalimu ameenda kuzungumza kiufundi zaidi. Sasa ni nafasi ya pili ambapo Namungo FC wamekwisha wasili, nao wanazungumziaje mchezo wa kesho kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans Sports Club. Namungo tayari wameshawasili. Kumbuka kwamba ni mchezo mechi nambari 173 mzunguko wa 22 ambapo utakapochezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mwalimu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Zungumza na wanahabari, uko tayari, masikio kwako pamoja na washabiki wa NBC kutaka kusikia kutoka kwako kuelekea mchezo wa kesho kiufundi zaidi dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Kwanza nishukuru kuwa tumesafiri vizuri kutoka Ruangwa. Tumewasili jana hapa Dar es Salaam. Tuko tayari kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Yanga kuendeleza mapambano yetu ya ligi.
Kiufundi zaidi mchezo utakuwaje kuelekea mchezo wa kesho?
Kimsingi mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga trend yao matokeo yamekuwa nzuri. Hata sisi kwa kipindi cha karibuni tumekuwa na matokeo mazuri na tulikuwa tukicheza mpira mzuri. Kwa sisi kiufundi tumekuja kwa tunajiamini kama tutacheza vizuri, lakini tutawaheshimu Yanga sababu ni timu ambayo inaongoza ligi na wamekuwa wakicheza vizuri. Kwa tunajua jinsi ya kujizuia, jinsi ya kushambulia, tumejiandaa kwa hilo. Kwa tunajiamini kama tunaweza tukapata chochote kwa mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Muda mwingine historia unakuwa kwenye mchezo wa mpira huwa haikai sana, kwa sababu mechi ni dakika 90 na ni mechi moja, na mipango ya mechi zilizopita na mpango ambao labda tutakuja nao kesho ni tofauti na mechi zilizopita. Okay, inaweza kuwa tumetolewa kwenye FA juzi, inaweza kuwa, lakini ni ligi. Tunang'ang'ania zaidi kutoka ile nafasi ambayo tupo, tujaribu kuongeza point tuende juu. Kwa hiyo nafikiri kimsingi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Niseme historia muda mwingine huwa haifanyi kwenye mchezo. Kwa hiyo we are ready kwa ajili ya mechi ya kesho. Tunaamini tumeandaa vizuri timu yetu kwa ajili ya kushindana kesho.
Karibu.
Kwa sasa hivi tuna wachezaji wetu karibia wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Hakuna majeraha makubwa, kwa hiyo tuna imani kesho labda kwa tuangalie jioni ya leo kama kuta mazoezi ya mwisho, labda kama kutatokea chochote tunaweza tukatoa taarifa, lakini hadi kufikia sasa wachezaji wote ambao tuko nao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante mwalimu. Weka vyema. Ni mchezaji Kasim.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Unafurahi?
Nafurahi kwa sababu yeah, nafurahi.
Kuelekea mchezo wa kesho. Una raha. Sasa wanahabari pamoja na wote wanakuangalia hapa sasa hivi wanahitaji kusikia kutoka kwako kama mchezaji kwa niaba ya wachezaji wengine. Mwalimu amesema kwa mnajiamini na kupata na kutatoka na alama tatu. Kwa upande wako na wachezaji wengine, ni sehemu gani ambayo unajua hii hapa tukisimama nayo kesho alama tatu tutaondoka nayo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo. Kwa niaba ya wachezaji, kwanza wachezaji wana morali. Na kusema hapa kwamba ni sehemu gani ambayo tukiishika itakuwa safi sio jambo jema sana, lakini walimu Wamefanya kazi yao kwa kiasi kikubwa. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kuwapa furaha na kupata pointi tatu muhimu kuliko pointi zozote.
Swali kwa Kasim. Kesho mtajiweka sehemu gani? Kwa sababu katika mchezo mnaocheza, kwa kila mchezo mnaocheza mnatengeneza nafasi kubwa sana ya kufunga. Kwa kesho mnaweka tahadhari sehemu gani?
Kesho nafikiri mwalimu ndo anajua sana kwamba
Upande wa wachezaji kama ni saikolojia yenu,
saikolojia iko vizuri, tumejiandaa vizuri, walimu wamefanyia kazi makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika michezo ambayo imepita. Tumeongeza umakini zaidi katika kutumia nafasi, tumeimprove zaidi katika kutengeneza nafasi pia, na mwalimu ameangalia kila sekta ambayo tunatakiwa sisi tufanye vizuri ili kuhakikisha tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu binafsi sisi kama wachezaji tunahitaji pointi za kesho, walimu wanahitaji na viongozi wetu wanahitaji. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kupata kila ambacho walimu wanahitaji tupate katika siku ya kesho.
unawaahidi nini wana Ruangwa sasa hivi wanapotazama kuelekea mchezo wa kesho?
Wana Ruangwa tunaahidi furaha, maanake muda wote sisi ni wawakilishi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanapata furaha, na furaha yao ni matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yote, safari yote kutoka Ruangwa mpaka hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili wana Ruangwa waweze kufurahi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.